Asante sana. Asante, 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 asante Bwana Nuru.
Weke nini mzuri.
Eshieno shinjire mukari muno mwinye eshieno.
Weka sauti, weka sauti.
Asante, asante. Bwana Nuru, omwana efu Nuru. Abanga bosi bali ano. Abanga bosi ni bali ano. Wewe nyala kwikhala asante. Esie sangalire sana nyanga ino, lakini leo nitaongea lugha zote nikichanganya. Kwanza nimeona mtu mmoja hapa ambaye ninapenda sana, huyo Lawi. Lawi, kuja tu uwevu kidogo, maanake wewe ni mwanaume. Wewe ndio Mkalenjini ya kwanza kuambia Ruto wanyamaze. Wewe ndio Mkalenjini wa kwanza kuambia Ruto ukweli. Wewe ndio Mkalenjini wa kwanza kusema ya kwamba si Wakalenjini wote wako na furaha. Wewe ndio Mkalenjini wa kwanza kuambia Kenya mzima ya kwamba msije mkafikiria kwamba sisi tumechukua madaraka mara mbili. Wengi wako na shida. Hebu salamia watu na unipatie neema zako, maanake nimekutambua kama mwanaume kamili.
Basi, hamjamboni. Mimi naitwa Lawi Kuri. Vile mmenisikia, nilikuwa nimeongea lakini wacha nirudie kidogo. Sisi kama Wakalenjin kuna vile tulikuwa tumewekwa, lakini saa hii tunaanza kufufuka. Tumeacha kuacha hiyo maneno. Tuliwekwa kwa muungano ambayo muungano haitumiki kwa mahali pengine, ni muungano tu ya kuchunga mapwenyenye. Unaweza pata Mkale na Mkale anapigana na bunduki, Mtugen na Pokot. Hiyo muungano haitumiki, inatumika tu saa ile mapwenyenye anataka nafasi ya kazi, na hiyo imefika mwisho. Nilikuwa nimesema tena wakachakua hapa, nilikuja hapa Mumias nikapata mtu mwingine anaongea ni kama ana support Ruto. Nikaita yeye nikaambia yeye, wewe una support Ruto kwa nini? Akasema, nikamwambia na hii Waluhya akutishia atakuwa. Akaniambia sijawahi tishwa, mimi naongea tu, ananiambia unaongea unaangalia mahali pengine. Nikamwambia na mimi natishwanga huko, mbona mimi natishwanga huko? Akaniambia huko ni hiyo sasa ni ya kwenu, kwa hapa freedom iko. Sasa mimi nataka niambie Wakalenjin wenzangu, hii muungano ni muungano ya kuchunga mapwenyenye. Juzi juzi Samoei, William Samoei alizunguka Kericho na Bomet akisema hapa ni nyumbani. Akaambia watoto wetu, nikipata hii kitu tu nitapata nafasi ya kazi, nitaondoa mashine ya kuchuna chai, alafu nyinyi mtaingia kufanya kazi. Lakini baada ya kuchukua akakaa sana mpaka watoto akaenda barabara kufanya maandamano. Badala ya kutumia ile ujuzi ya kuungana, ile anaunganisha sisi kukuja kuunganisha watoto wetu, akatuma mapolisi akapiga watoto wetu. Saa hii vile mimi naongea hapa saa hii kuna watoto ameuawa na hii serikali ya William Samoei Arap Ruto huko mahali naitwa Kapsaos, wao watoto wako kwa kaburi. Hii serikali ni yetu ama ni serikali ya huyo jamaa tu Zakayo ya kutafuta pesa ya kuweka kwa mfuko? Alituambia anasaidia mtu wa chini, akasema atasaidia mama mboga. Baada hapo akaruka sisi. Nikaanza kulalamika, nikasema hii ni si kama alitutanganya. Mimi naambiwa ati wewe ni Mkalenjin, tuchunge Mkale mwenzetu. Sasa nilikuwa nauliza Kikale ni nini? Kikale ni nini kweli? Ni unga ya kukorogea uji? Si hiyo ni nini kweli? Si hata nyinyi ni Waluhya. Sasa Uluhya unakorogana naye, unaweza kupiga naye kwa chakula. Hiyo ni kitu ya ushenzi ambayo sisi watu wetu hapo naye mpaka sasa hivi. Wengine anasema ati panya hata kama inanuka ni ya mwenyewe. Sasa ati kama ananuka ni ya mwenyewe, panya ikinuka tunatoa nje. Tunaenda kutupa. Sasa unamulia ati ni ya wenyewe, ati kama kitu ambayo inanuka si ni kitu yenye hakuna kitu yenye imeisha. Takataka yenye inastahili itolewe. Nimesema hivi, hii serikali yenye iko sahihi sio lazima hata imalize 5 years. Sisi ndio tuliweka na tunatoa, na sio lazima ati ifike tu in 5 years iishe. Naomba Wakenya wote tuungane pamoja na tuwe sauti moja, tuambie sisi ndio tumefinywa, tunaumia. Tukinyamaza Tunawapea wengine wakora akuje na tena na ukora akijua nyinyi mnanyamaza. Asante sana bwana mheshimiwa.
Huyu ni Mkenya halisi, huyu ni Mkenya patriotic, na huyu Mkenya mkiwa mna shamba ya kumpatia huku Kakamega, huku Mumias, mumpatie mahali ajenge nyumba. Maanake kule anaenda, najua anaenda kuadhamiwa. Na tukisikia kwamba ameuawa, tukisikia kwamba Larry ameuawa, mtajua nani ameua yeye. Si ndio hiyo? Asante sana. Ya pili, kabla sijaendelea, ikiwa kutakuwa na mbunge yoyote, ikiwa kutakuwa na mbunge yoyote kutoka Mumias, iwe Matungu, iwe Mumias West, iwe Mumias East, ambaye atatengeneza majambazi ya kwenda kupiga Nuru Okanga, mnajua ni nani, mtajua ni nani. Kweli Rongo? Kuna mbunge ambaye nimesikia ameanza kukimbiza Nuru na wale wakatili wa Mumias, wale wabwenyenye wa Mumias, ile mikora ya Mumias. Sisi pia ni wakora, wajaribu. Jaribuni kushika Okanga ndio mtajua Okanga ako na nyuki zake. Wakati huu nitasema hivi, polisi wawe macho, manake life ya Okanga iko hatarini. Mumbulire kuzeshi mumbulire. Okanga ako na huru ya kuongea, ataongea kule anataka, aongee mchana, aongee usiku, msishike na hii mikora. Na wale wabunge ambao walipiga kura yes, wale wabunge ambao wamepiga kura yes, kuanzia leo mkiwaona wakiwa kutoka Western, kimbiza hao, fukuza, isitimua kabisa. Mnasikia mamsikii? Akija kwa matanga, fukuza yeye, semeni fukuza yeye. Akikupatia pesa, tupia yeye. Akiletea pumbafu, tukana yeye. Maana hao sio Waluhya kamili. Watu wanakufa njaa hapa. Watu wanakufa njaa, hawakufi. Hao wanaenda kupewa tu pesa nyingine shilingi 8 hivi. Tunakuja hapa tumefura tumbo. Tunakuja hapa na gari nyingine sijui nini. Wenye kupewa wenga mao. Mmesikia mjasikia? Esembo lango murono, embolango muwanga, embolango kama mtu wa Matungu, erulange Matungu, Okanga rulange Matungu, Kakamega bulano kwa hema sasa banga. Kwa hema sasa banga Kakamega. Wakati Salasya alikuwa anajenga hii nyumba, mimi niliitisha Okanga, nikamwambia hata na mimi nitaongea na gavana Barasa. Nikamwambia gavana Barasa, usione kule juu, huyu ni wetu. Hata kama lala huko anapigwa na wajinga wengine ambao nitataja saa hii. Huyu ni wetu. Tumepeana simiti ya kujenga hapa. Barasa pia amepeana kitu kidogo hapa. Na mtoto wetu Salasya, semeni Salasya hoye! Salasya eh! Na niendelee tena, niendelee nisiendelee? Mheshimiwa Eugene angekuwa hapa, lakini amekosa ndege. Kama ningelikuwa tajiri, ndakamwele milioni yake Isirani. Ameniambia, amemwambia Salasya, Salasya kama ako njiani, na amwambia Salasya hii mambo ya kuwa late, mambo kwa kuchelewanga, mchelewanga, awache. Angekuwa ameingia hapa zamani, akiingia hapo mwambie olichile msichana wenye mkulu ndakholele olimkolwe aholele mnocha kutushika nao titanga hali hali no batawe. Hapa sio mahali ya kuchezea, hapa sio mahali ya kuchezea. Oparanya hapo njiani, maanake alikuwa na mazishi mawili leo. Kama atafika mapema, atafika mapema. Na ile grupu yangu ya marafiki kutoka Homa Bay, asanteni sana kukuja hapa. Na kabla sijaendelea na yale mambo ambayo niko nayo, nimepigia Barasa simu asubuhi, nikamwambia ninaenda kwa Okanga, uko wapi? Akasema imeitwa Catholic kule Kakamega na mahali nyingine. Akaniambia Tobore Okanga, I'm very sorry, ningekuwako, lakini hapa ametoa shilingi 50,000 ya kumletea Bwana Okanga. Nataka hesabu uone na 50 ya kamili. Huyo ni gavana Omkolwe tawe india wanga tawe obwami bukholungwa burie obwami bulinungwa tawe shili shibine shenyu tawe eshenyu kata shibe shibunyanga shile shenyu obwami shibuli Kakamega South mwenya mubunya bwenano. Mmenisikia? Mmesikia? Mjasikia?
Siko hapa kwa kufanya campaign, but I'm here to tell His Excellency the Governor to do the right thing. Hii mwaka ndio gavana ameingia. Gavana hakukuwa na budget. Ile budget anatumia saa hizi ni ile ilikuwa ya Mheshimiwa Oparanya. Kuanzia mwaka ujao ndio Mheshimiwa Gavana atakuwa na budget yake. Nendambolele kochachene matungu. Okasise matungu, omwandano, omwandano, omwanda. Lwakhamala, nomba efukuli, lwakhamala, notasibe kasi bikiria. Na tunakupatia miaka 2 ya kuona kama hiyo imefanyika. Kama haitafanyika ulikululuo. Lakini kwanza nataka uhakikishe iko sawa. Asante sana, asante sana. Hebu mwambie ni ngapi?
Ni 50,000 Kenya shillings moja.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Raila Odinga ako ng'ambo anakuja, na najua mimi ni mdogo, Oparanya ni mkubwa wangu. Maanake Oparanya amekuwa gavana, Oparanya ni Mluhya wetu, Oparanya alilanga Kakamega, Oparanya alifanya kazi mzuri kwa hiyo miaka 10, lazima tumheshimu, si ndio? Na kama yale mambo yuko yake ya kuongea, mimi ni nani niongee mambo ya Raila? Mwenye ataongea mambo ya Raila ni Mheshimiwa Wycliffe Oparanya kama ataingia. Na kama hataingia saa hii, tasema tu Mheshimiwa Raila alikuwa akuwe hapa, lakini aliitwa Poland. Maanake tunangojea mambo yetu ya maandamano. Hiyo mambo ni makubwa. Kuanzia Tuesday sisi iko huko Nairobi. Na mimi nimesema hivi, kuna mtu mwingine ambaye alifikiria ama anafikiria alizaliwa kuja kutusi Wakenya. Kuna huyo mtu ambaye anasema hii Kenya ni ya nyanya yake. Kuna huyo mtu ambaye anasema upande mmoja wa Kenya watu wengine hawezi kuingia. Huyu mtu anaitwa Gachagua. Juzi alianza tu kusema ati Wajackoyah asije Mount Kenya. Ati huyo Wajackoyah anatuaibisha. Mkiniangalia na huyo Gachagua, nani amesoma? Gachagua is semi-illiterate. Ukiona watu kama sisi ambao tumesoma, ukileta Gachagua karibu na sisi, masomo yake ni kidogo sana. Sisi wale ambao tumesoma sana tunasema this man is semi-illiterate. Kwa maana tukiwa na constitution, constitution inaruhusu kila mtu kwenda kila mahali Kenya. Wewe ukiwa deputy president unakuja kuambia watu ati huyo mtu asikuje kwetu. Mount Kenya ni ya nyanyako. Na mimi nasema hivi, kitu chochote kikitokezea kwangu, Bwana Lawi, kitu yoyote kikitokezea kwangu, mimi siogopi kufa, lakini mkisikia hata panya ameniuma, mnajua ni kina nani. Maanake huwezi kutoka huko uanze kuambia watu wengine ati huyo mtu asiletwe. Mimi ni lawyer wa Sudi, mimi ni lawyer wa Sabina Chege, mimi ni lawyer wa Sankok, mimi ni lawyer wa maloya, mimi ni profesa ya maloya. Alafu nakuta mtu anatoka huko ati huyo mtu is an embarrassment. Eshabanga mlolanga nyala kuba embarrassment mtu kweli. Mimi sikusomea shule zingine. Mimi naweza kuweka zile university nimesomea mpaka mkachoka. Nimesoma university nyingi sana kule Britain, University of London, kule Kibaki alikuwa London School of Economics. Nimesomea University of Wolverhampton kule ambao Jacob Gowon alikuwa. Nimesomea University of Warwick, nimesomea University of York, nimekuwa lawyer London na nimekuwa lawyer wa hata wa Tanzania. Kule Amerika pia nimesomea University of Baltimore na nikahitimu huko. Alafu nakuta mtu ambaye hajaenda shule anasema huyu mtu mkileta hapa is an embarrassment. Yet mimi ndio na represent watu wa Mungiki. Mimi ndio na represent Maina Njenga. Mimi ndio na represent hawa Kikuyu wengi. Alafu nakuta hii mtu hii. Na huyu mtu Ruto achunge. Lawi. Ruto achunge hiyo, Wakalenjin wachunge hiyo mtu. Huyo mtu anataka kuchukua hii serikali ya Ruto. Ndio kwa maana ameanza sasa kuchukua ile chama ya Jubilee. Anafungana huku, anafungana huku achukue. Na Ruto sio mjinga. Ingawa tunapigana na Ruto, mimi najua Ruto is a very wise man. Ruto hawezi kubali mtu kusonga songa hivi. Na ajua anadanganywa. Yeye sasa ameanza kuwa askari ya chief kwenda kuchukua chang'aa na kumwaga. Na watu wengi kama sisi tumetoka kwa hiyo chang'aa. Kweli rongo?
Abantu bangi barula mchang'a. Hii chang'aa Uganda, Museveni pia alionja akasema hapana, hii lazima iuzwe. Ndiyo akaifanya ikawa Uganda Waragi. Watu wengi Uganda wamesoma. Hata ikija mambo ya bangi, watu wanavutanga bangi. Si iliundwa na Mungu? Kweli rongo? Si bangi iliundwa na Mungu? Sasa ulize Mungu kwa nini aliunda bangi. Ukienda nje ya Canada, wewe wacha kelele zako hizo. Ukienda hiyo nje ya Canada, Canada saa hizi uchumi wa Canada 75% ni bangi, ile ya kutengeneza fiber. Hata zile ndege mkiingia saa hizi ziko na fiber. Yale magari watu wanaendesha saa hizi ziko na fiber. Ile masaa tumevaa saa hii iko fiber. Alafu unasema ndio mti ya bangi. Bangi ya nyanyako. Bangi eh? Bangi ya. Mimi kama ningelikuwa rais wa nchi hii, hii miwa yote ningekata nikatupa mbali sana. Ile Mumias nuclear ningeweka hapo, ningeweka shamba ya bangi hapo. Gunia moja ya bangi ama 50 kg ya bangi ni 3.8 million US dollars. Mnasikia msikii? Uganda wamelegalize. Zimbabwe wamelegalize. South Africa wamelegalize. Canada wamelegalize. America states zingine zimelegalize. Netherlands wamelegalize. Kwani mzungu ni mjinga kulegalize bangi? Na hiyo bangi ndio inakuwa kansa. Ukiwa na kansa sasa hii unapelekwa India. Hata ukiwa na AIDS wanasema ni kansa, unapelekwa India. Ukifika India unadungwa sindano ya matako, hiyo yote ni bangi. Hiyo ni dawa ya bangi. Hata mtu akifungua kioski kule India, unakuta Wakenya wanatolewa hapa kwenda huko. Ukienda South Africa, kuna bangi ambayo inauzwa kutibu watu. Ikiwa kuvuta, wenyewe wamevuta bangi ya kutosha. Sisemi mambo mengine ati huyu ataenda hapa. Siku hizi hata nikienda shule kuongea na wanafunzi naambiwa maheadmaster anaandikiwa barua tu huyo mtu asikuja hapa. Hii serikali ni ya nani hii jameni? Wanakuchunga mpaka anakuchunga huko ndani. Wenye kumanya hata wengine wanavaa ina underwear iko made out of fiber, imetoka kwa bangi. Endeni msome mjerebuke. Endeni msome mjerebuke. Nani amesema niko na degree 6? Sio 6, ni 14. Na hata hii degree zote hazinisaidii. Maana unasoma unafika huko kurudi unakuta wajinga tu ati wameenda university. Anaongea kizungu mingi. Kuwa kama Nuru Okanga. Kuna vinyangalika vingine vimeanza kutatiza Nuru kule Nairobi. Na mimi nataka kuweka hao vijana kwa notice. Nuru no wefwe. Iko Oparanya amekubali Nuru. Weka tick. Oparanya. Sema vizuri. Oparanya. Raila Amolo Odinga. Eugene Wamalwa. Peter Salasya. Martha Karua. Niendelee. Wenye wameweka tick kwa Nuru. Kalonzo Musyoka. Na wewe ni nini kwenda kusumbua? Wewe ni nani kwenda kusumbua Nuru Okanga? Wewe ni weshi, olishishi yeno. Nuru sio mtu wa kupigana naye. Nuru mahali amefika, yale ambaye anasema ulimwengu mzima inamsikiza. Na mahali ameanza hivi karibuni itakuwa ngumu sana kufikia huyu kijana. Mimi nimesikia mambo ya shamba hapa. Ati kuna wengine mwenyenye, hii shamba ni yenu. Wewe kuja nikupeleke Kakamega kwa Registry of Lands, tuone vile succession ilifanywa. Na hiyo succession kama ilifanywa kiholela, watajua sisi ni nani na sheria. Wewe utakuwa hapa, utazikwa hapa, utaendelea kuwa hapa na utaendelea uendelee mpaka siku ile nitakuwa rais, tupande bangi, nitakuja kupanda bangi yangu ya kwanza hapa. Wale watu wa kutembea na Ruto kutoka Kakamega na Mumias, wacha niwaambie. Kwendeni mkule hiyo, kuna tumbunge. Kwa mainda keshia na mama jishia bahana. Kirulanga ena. Eshia bahana kirulanga ena. Mupamba. Akaenda kwa mai mondo kaja bahana. Mjijazie wewe wenyewe. Mimi nitamalizia nikisema hivi. Ikiwa wewe unajifanya uko na wahuni, unakuwa MP, unakuwa MCA, unakuwa waziri, unakuwa rais, hatuko na wahuni wa kusumbua watu na kupiga watu, wale magoons.
Wale magoons, wale walikuwa wanachinja watu Mumias, 42 brothers, wale walikuwa wanachinja askari Mumias, wale walikuwa wanachinja watu kutoka Butere. Saa hii wewe jaribu. Tuko na macho huku nyuma na tuko na macho mbele. Na Mheshimiwa Okanga, usiweke hata gate, wacha wakuje. Na utembee. Utembee, sijana alikufukuza. Hebu kuja kwanza waambie watu vile ulifanywa hapa. Nimekasirika. Wala hala bole kumanya akikufa leo ni nani amefanya hayo? Hebu ambia hawa watu.
Wananchi oye! Asante sana Mheshimiwa Wajackoyah kunikumbusha. Mimi jana nilikuwa Ijinja na wananchi wa bodaboda wakakataa, lazima niwaongeleshe. Na mimi kama kiongozi nikasema lazima niwaadress. Nikasimama nikawaongelesha dakika 6. Na nilipowaongelesha dakika 6 nikawaambia, mlichagua ndugu yetu hapa Peter Oscar Nabulindo aende atuwakilishe apunguze budget. Nabulindo alienda kwa bunge akapiga kura yes, ati sukari back to 500, mahindi back to 200. Wewe uteseke tu na yeye kule mzuri. Vijana wake wakakuwa hapo na furugu furugu, mimi nywele ikasimama kwa kichwa kidogo, nikasense danger, nikachomoa pikipiki. Nikakuja na pikipiki mbio, nikaingia hapo Kulwanda kwa Matui. Gari ya Nabulindo ilitoka after 3 minutes, gari ilitoka Ijinja ni kama inafukuza wezi. Alikuja mpaka kwa junction hapo bodaboda, akauliza mtu hapo, Okanga amepita hapa? Ati Okanga hajapita. Akapatiana pesa, akarudisha gari mbio. Kwa hiyo mimi nataka niambie watu wa Kholera wote, mimi lazima niambie Nabulindo ukweli, afanye kazi ya wananchi. Hawezi tukalia kwa sababu ako na goons. Hata sisi tuko na goons na sisi ndio tulimchagua. Asanteni sana.
Mmesikia mjasikia? Asanteni sana, sitaendelea sana. Nitawaambia tu asanteni. Raila ako na huyu kijana hata sasa saa hizi kwa watu wote ambao wanaweza kaa na Raila karibu, kwa Wanga wote na Waluhya wote, wachana na sisi, sisi tumekomaa. Huyu ako na direct na Raila akiwa president, mnaelewa tu. Asanteni sana bandu banje, mlakone tawe mulindo bwami. Mulindo bwami nomba si mulindo bwami. Asante sana.